Tusogee basi kidogo tusikilizane. Sawa?
Sawa.
Nafikiri tumefika kwenye njia yetu ambayo inatuingiza sawa msituni. Kwa hiyo twende chapu, tufanye kilichotuleta, alafu kisha tufanye nini? Turudi nyumbani. Ndio maana yake. Au vipi mzee Shebi?
Ndio. Njia ndio hiyo.
Tulie mzee Shebi. Una pressure. Kwa jamani, kwa hiyo ndio hivyo. Au sio mzee Shabani? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo twendeni. Jamani sogeeni kidogo basi. Maana yake tunapokwenda kuna hatua. Kwa hiyo tunaona kama tuna delay tuna nani nani sana itakuwa so fresh. Au sio jamani?
Ndio.
Nafikiri tumeanza kuingia msituni, nafikiri mazingira mnayaona sasa jinsi yalivyo.
Kiukweli mazingira ni mazuri, nimeyapenda sana.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo na huko tunapokwenda kuna mazingira mazuri zaidi ya haya.
Mazingira mistoki bana, acheni ujinga. Hapa mimi ndo nishafika.
Sawa jamani. Kwa hiyo tunapokwenda kuna mazingira mazuri zaidi ya haya. Na imani mtafurahi, mtaenjoy. Kwa hiyo nafikiri tungekaza mwendo kidogo.
Mimi nimechoka.
Tujikazeni tuondoke. Nafikiri hapa tumefika kwenye point ya kwanza ya kujifunza. Tutaanzia hapa. Kwa hiyo tunabidi tuwe huru. By the way, ni wewe kujiachia sehemu gani unataka kwenda kufanyia nani hiyo practical yako. Kwamba hii ndio point yetu ya kwanza na miti ni mingi. Kwa hiyo mimi nafikiri kuwe ni huru, mwenye diary yake atatoa, mwenye simu yake atoe, apige picha, na mwingine aandike kile ambacho anachoweza yeye kuandika. Alafu baada ya hapa tutakwenda point ya pili na kisha tutamalizia point ya tatu. Alafu kisha tuta return turudi home. I'm okay?
Okay.
I'm good.
Fanya hivyo basi.
Mariam, njoo uone.
Be.
Mariam, hii kisayansi inaitwaje?
Be. This is a mushroom.
Oh.
Kwa Kiswahili wanaita uyoga.
Ndio.
Na ni chakula pia cha binadamu.
Kumbe ni uyoga.
Ni uyoga.
Nilikuwa sifahamu.
Uyoga huu.
Sasa tukaketi kule.
Okay. Nenda.
Nahia. Hebu njooni muone hichi kichuguu jamani. Kizuri kweli, kimekaa kama sponji vile yani. Eti eh?
Kweli kabisa.
Mimi nimekielewa. Ngoja kwanza nikipige picha.
Msitu una vitu adimu.
Yaani kichuguu kimekaa kama sponji.
Hata mimi sibaki nyuma kwa hili kwa kweli.
Kama kumbukumbu yani. Hii ni kumbukumbu, hata tukirudi chuo kule tukiangalia hivi kwenye simu zetu tunakuwa tunakumbukia.
Jina Pendo. Njoni muone nta ya asali huku.